Mi naomba wewe Mama Osoro,
Osoro angekuwa na nguvu angekuja hapa mwenyewe, lakini hawezi hadi kuamka kwa kitanda.
wewe ni mzazi kama wangu, mimi ni mzee kama wewe.
Msamehee tu.
Mi naomba upate kwa roho yako usaidie mtoto wangu aone.
Kwa vile daktari ameniambia msamaha wenyu ni wa ukweli,
Ndio,
na juu nimekubaliana na mambo ya daktari yote
ndio,
yenye alinihudumia na nikapona, hiyo tu ndio itafanya nikubali msamaha wenyu.
ndio. Asante sana, asante. Mungu akubariki
Amen.
Asante, asante sana.
Amen. Nimekubali msamaha wenyu. Hata mimi mwenyewe siwezi taka kuona nikibeg mtu anisamehee na akatae kunisamehea. Kwa hivyo nimekubali msamaha we.
kabisa. Msamaha wetu. Asante, asante sana. Mungu akubariki, abariki wewe na familia yako.
Amen. Amen.
Yeah.
Mzee, mimi nimeona uko na wasiwasi mingi, unasema unashindwa hizi pesa zitatoka wapi. Ninakuamuru wacha uoga. Ninakutuma nenda kwa Osoro saa hii, nenda kwa account ukuje na pesa ziko. Sawa sawa, wacha uoga, nimekuamrisha wewe, utaondoka hapa, nenda ukuje na pesa ambazo ziko kwa account, pesa ziko, wacha uoga.
Ndio.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mama Naomi,
Aha.
kulingana na utaratibu vile ambavyo nimekuelezea, ningependa sana usikiza hii familia, na kwa sababu hawa ni watu wazima, na kulingana vile ambavyo nimeona kuna ule utaratibu ambao wamekuja nao, na kwa huu utaratibu ambao huyu mzee amekuja nayo na kulingana ile hali ambao kijana yake alivyo,
Mhm. Mm. Kweli. Mm. Aha. Aha. Aha.
ninaamini kuwa kuna ukweli ndani yake, lakini huu ukweli nataka tuuthibitishe na tuone kuwa katika hii msamaha ni msamaha wa ukweli, kwa sababu utaratibu wa binadamu akishakulilia mara mbili na tayari washaona, kwa sababu unajua ukiumwa na nyoka
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
na uwe unatembea mahali kuna nyazi, hata ule unyazi ukikuguza tu kidogo kuna kustuka.
Mm. Kabisa.
Ushaona?
Mm.
Kuna kuile kustuka.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Kustuka.
Kwa sababu mara ya kwanza ulifanywa nini?
Mm. Uliumwa.
Niliumwa.
Uling'atwa na ile nyoka.
Mm. Aha.
Sasa sidhani kama huyu mzee na msichana wake watakuwa wazimu watoke mahali wametoka kuja kukuomba msamaha.
Mhm. Kweli.
Na kwa huo utaratibu,
Mm.
mzee, wewe kama baba,
Ndio.
thibitisho ya huu msamaha ni nini? Ni nini kinaothibitishia kuwa ukweli huu msamaha ni wa ukweli? Kulingana na mimi kweli nimeona kijana anateseka, lakini wewe kama sasa mzazi, thibitisho ni nini?
Thibitisho ndio namna nimesema niko tayari kurudisha kitu chochote ama mali yoyote Naomi alikuwa anadai mtoto wangu Osoro. Hiyo nimeongea kutoka kwa roho yangu na makubaliano wa katikati mimi na watoto zangu
Kwa hivyo huu mustakabali wa msamaha ni kitu mlikaa mkadecide, mkasema mmekubaliana kuanzia saa hii hakuna haja kijana ateseke, wacha mrudi kwenye msamaha, si ndio?
kabisa,
Na mmethibitisha kuwa ni msamaha wa ukweli.
ya ukweli, sio ya uongo, sio ama ni ya ku.
Aya, kwa sababu unajua siku zote sisi ni binadamu na binadamu kuna utu, na katika huu utu ndio binadamu. Na Mama Naomi, nakuomba uwasikize, na kama kunapo mengine ambayo yatakayojitokeza hapo hivi, niko hapa, tutasaidiana.
Mhm.
Kwa hivyo kwa saa hii Wacha tusikize mzee anasema nini ama ameleta msamaha wa aina gani.
Mama Naomi, mimi ni mzee kama wewe. We ni mwanamke. Lakini kutoka saa hii mimi niko tayari tena napiga magoti chini mbeleni yako. Wewe ndio saa hii hako hapa kama mama ya Naomi na baba ya Naomi. Hata kama baba ya Naomi na Naomi hapa hakuna hapa, wewe ndio hiko, wewe ndio naamua. Mimi napiga magoti zangu chini, naomba masamee kutoka kwako. Mtoto wangu apate usaidizi.
Mimi ni kama mtoto wako. Mimi ni kama mtoto wako, si ndio?
Kwa
Nakuomba msamaha, wewe ni kama mama yangu.
ni uchungu.
Nakuomba tu msamaha kama mama
Ni
Mi najua
yangu.
uchungu sana.
ulipitia kwa shida wakati mtoto yako alikuwa anaumia.
Tunajua ni uchungu.
Sisi tulikuwa
Tafadhali.
Sasa nashindwa niwaelezee aje.
tunakutuzi,
Mnajua yenye mlitupitishia na mtoto wangu, alafu tena mnauliza msamaha.
tunatukana. Hapana. Hapana, sio namna unafikiria. Sisi
Tunapitia.
Siwezi, siwezi, siwezi kabisa.
tuko hapa kuona namna mtoto yangu anapata
Siwezi. Mumesahau
Ataona,
usaidizi, aone.
kabisa, mumesahau yenye mlitupitishia.
atasaidika. Hatujasahau, hatujasahau. Na tunaitikia makosa yetu.
Sitaweza.
Tumejua makosa, tumejua makosa tena tunaomba kutoka kwako tusaidie. Pata kwa roho yako
Kupigia magoti,
Utusamehe,
namna
wache
utusamehe
unatusaidia.
kunipigia tu magoti, msimame tu.
tafadhali.
Niko na uchungu mwingi sana. Yaani nikikumbuka tu yenye mlitupitishia, kicheko mlitucheka, yaani uchungu yenye niko nayo, hata nashindwa niwaelezee nini.
Mama Naomi, Mama Naomi, Mama Naomi, pata nini kwa roho yako utusaidie.
Nashindwa tu. Nashindwa tu niwaelezee nini.
Niko hapa kama mtoto wako.
Mtoto yangu aone.
Mimi ni kama mtoto wako.
Naelewa.
Na naomba msamaha.
Tuko tayari kurudisha
Nilikosea.
Hayo yote naelewa.
kila kitu chochote. Kila kitu chochote tuko tayari. Mimi kama baba nimeteseka sana, tena hali iko mbaya sana. Saa hii namna naongea hapa, mtoto wangu hako kwa hali mbaya sana.
Anaumia, anaumia.
Na nimewaambia pole.
Pata nini kwa roho yako
Naelewa yenye anapitia na
Utusamehe.
utusaidie.
nimewaambia pole.
Mtoto yangu aone.
Lakini yenye mlitupitishia na familia yangu, mahali tumefika tu, kama si uwezo wa Mwenyezi Mungu tu na kusaidika through Daktari Odinga, sijui tungekuwa wapi.
Tunaelewa. Mimi naelewa hiyo yote. Naelewa namna uliongea.
Na mko tu na nguvu tu ya kupiga magoti mnaomba msamaha.
Tumeona makosa yetu, ndio inatupea nguvu ya kupiga magoti hapa.
Zaidi ya hayo yote,
Mama
ni ngumu kwangu,
Tumeona tumekosea,
Naomi,
ni ngumu kabisa, ni ngumu,
Osoro anaumia.
Mama Naomi, we ni mzazi.
roho yangu iko ngumu kabisa.
We ni mzazi, unajua namna shida. Hii shida ambao ilitufikia, watu wengine ndiye alituletea hii shida. Kutufikisha sisi kukosea, kukosana. Tulikosana kwa ajili ya watu wengine. Osoro alitumika. Namna kila mtu yoyote anaweza tumika apate shida.
Roho yangu ni ngumu zaidi nikikumbuka yenye mmetupitishia, mali ya mtoto wangu.
Mimi naomba wewe Mama Osoro, mimi we
Osoro angekuwa na nguvu angekuja hapa mwenyewe, lakini hawezi hadi kuamka kwa kitanda.
ni mzazi kama wangu, mimi ni mzee kama wewe.
Msamehe tu.
Mimi naomba upate kwa roho yako usaidie mtoto wangu aone. Mimi naomba wewe
Tunaomba na kupigia magoti. Tulikosea.
tusaidie.
Hapana, sitaweza, siwezi kabisa, siwezi. Hata nikitakaga siwezi, sitaweza,
Sasa tutafanyaje? Wanataka tufanyaje?
sitaweza kabisa. Nasikia roho yangu ikiwa ngumu kabisa.
Tumeitikia makosa, tumeomba msamaha, tutafanya aje?
Sitaweza,
Utusamehe.
sitaweza.
Hakuna kitu tunaweza fanya, utusamehe.
Kuna
Wanataka sasa nitoe nguo ujue nti sasa saa hii ninaongea maneno ya ukweli ama nifanye nini? Nitembee kama niko uchi ama nini?
hata ingekuwa ni sisi mungetufanyia venye mumetufanyia na tunakuja kuwabeg mtusamehee, haingekuwa rahisi hivyo venye mnafikiria, haingekuwa.
Lakini si ndio ulitoka kuongea saa hii saa hiyo ukasema watoto yetu wote wakuwe mzuri.
Ni sawa.
Sasa kitu gani, kitu gani, kitu gani?
Sikatai. Hata nataka mtoto wenyu apone na warudi wasimame tu venye walikuwa wamesimama, lakini msamaha yenyu kwa saa hii mungeacha tu.
Sasa wanataka inaonekana sitani pia anajaribu kupitia kwako tena.
Mungeacha tu kwanza.
Namna yali.
Step ya kwanza ya yeye kuona ni wewe kutusamehea.
Mama Naomi, toa viatu. Simama hapa hivi. Mzee, kuza mguu ya huyu mama hapa. Kuza hii mguu hapa hivi. Leta mkono. He Mwenyezi Mungu tupae mkate kutoka juu mbinguni. Asante kwa sababu ya Mama Naomi. Tumetoka kwenye mchanga na ipo siku tutarudi kwenye mchanga. Najua kile familia hii inachopitia. Miguuni mwako nimenyenyekea, sina uwezo, lakini kwa sababu ya utukufu wako, ee Mungu mkuu, ninaamuru fimbo hii ya Musa kuanzia saa hii na hata kuendelea, kama hakika msamaha huu ni wa ukweli, unithibitishie. Ufungue viwanja, macho ya kiroho yakaweze kufunguka, na baini kuwa kile ambacho Osoro anapitia ni mwiba wa kujitakia. Oh yes. Oh yes. Yes. Kuanzia saa hii na kuendelea, wacha utukufu uonekane. Msamaha huu ni wa ukweli. Mama Naomi, huu msamaha ni wa ukweli. Nataka uwasikize, kuwa tayari kuwasamea. Wasikize.
Sasa Mama Naomi, namna nimeongea kama baba ya Osoro na baba ya mtoto wangu hii msichana, mimi nataka utusamee, ukubali masamehe yetu. Sisi tuko tayari kurudisha mali ya Naomi. Tukubali, tunaomba.
Kwa vile daktari ameniambia msamaha wenyu ni wa ukweli,
Ndio,
na juu nimekubaliana na mambo ya daktari yote
ndio,
yenye alinihudumia na nikapona, hiyo tu ndio itafanya nikubali msamaha wenyu.
ndio. Asante sana, asante. Mungu akubariki
Amen.
Asante, asante sana.
Amen. Nimekubali msamaha wenyu. Hata mimi mwenyewe siwezi taka kuona nikibeg mtu anisamehee na akatae kunisamehea. Kwa hivyo nimekubali msamaha we.
kabisa. Sama wetu, asante, asante sana. Mungu akubariki, abariki wewe na familia yako.
Amen. Amen.
Yeah. Twende tutulie pande hii. Daktari, asante sana,
Karibu sana.
asante.
Karibu sana.
Mungu akubariki wewe na kazi yako.
Karibu sana. Karibu sana.
Ndio.
Asante.
Haya, hebu sasa naomba tukae ili niweze kuelewa. We kuja pande hii.
Weka hapa hivi. Hebu sasa unajua kuna kitu ambayo inaitwa imani. Na imani hii sio kitu ambao unaweza bebea mtu, ni kitu ambao unaiunganisha na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ukijaribu kuangalia kwa saa hii miguu yangu imekanyaga chini. Miguu ya Mama Naomi imekanyaga chini. Hii ni kumaanisha kuwa sisi wote ipo siku tutarudi kwenye mchanga.
Kabisa.
Na wakati ambapo nimekanyaga vile, kuna mambo fulani Mwenyezi Mungu amenizungumzia. Sasa ningependa sana ili nisikize hawa familia watuambie, je, mmejikusanya vipi kwa huu msamaha? Kwa sababu tayari mama ndio ameshakubaliana na msamaha wenu. Haya, sasa mmekujisanya aje? Yaani kwa huu msamaha mmesamewa. Haya, ni mnatakaje sasa?
Sasa kitu ambao mimi naomba kwanza, kitu cha kwanza kusaidia Osoro aone, sababu tuko tayari sasa kurudisha mali ya Naomi yote namna inatakiwa, lakini unajua mimi kama mzazi siwezi kumaliza zote. Hii mali iko kwa majina ya Osoro. Osoro hako kwa hali mbaya, haongei, hatembei, haoni tena. Ye lazima ndio anajua mali hii yote ya fasi ambao iko. Ye lazima aende kwa bank atengeleze mali hizo yote, akuwe tayari arudishe kwa nani?
Naomi.
Kwa Naomi. Lakini sasa hali hii ambao iko ndani yake ni hali mbaya. Sasa ndio mimi naomba daktari amsaidie kwanza aone, arudi hali yake namna alikuwa.
Unajua kwa huu utaratibu umuhimu kwa saa hii ni kitu gani ambacho kinaonyesha kuwa mmekuja kuomba msamaha? Hiyo ndio kitu ambao tunataka kuangalia. Ndio, Osoro ni mgonjwa, lakini wewe kama mzazi kuna ile kitu ambao labda umesema kuwa hiki leo ni thibitisho na kuja kuonyesha kuwa niko tayari kufanya nini, kumaliza hii shida yote kwa huo utaratibu. Unaona, hapo ndio tunaelekea.
Sasa kitu ambao inaweza onyesha hata kama kutoa agreement, miko tayari kusaini.
Unajua sitaji mambo ya kufanya agreement kwa sababu hii fimbo ya Musa ni thibitisho tosha.
Ndio.
Kwa sababu ikiwa kama mali iko, shamba iko, ni nini ambayo itazuia kuirudisha? Si lazima Osoro akue. Osoro ile kitu ambayo anafaa kunini ni akubaliane kuwa hizi vitu zinarudi. Na katika hali ambayo hako sioni kuwa kama itamnyima yeye kukubaliana kuwa mali inarudi, kwa sababu hii mali ndio kifungo inachoonyesha kuwa mko tayari kufanya nini, Osoro kuamka kutoka pale. Sasa mimi ile kitu nataka kuwaelezea kama familia, nyinyi thibitisho kuwa Osoro anasamewa ni thibitisho kuwa huyu mama anapata haki yake. Hiyo ndio kitu ambayo naweza waambia. Shamba ipo, si shamba iko?
Shamba iko.
Si shamba iko?
Ndio.
Kama shamba iko, hiyo ni thibitisho tosha. Haya, tukuje kwa pesa. Si pesa ziko hata kama ziko kwa bank. Si pesa ziko.
Pesa ziko.
Hakuna kitu inazuia pesa kufika hapa hivi.
Pesa iko, lakini sasa
Bas, tuache mambo ya lakini. Hapa hakuna mambo na lakini. Hapa nataka tuende na command. Kwa sababu tunaangalia afya ya huyu ama tunaangalia lakini. Hakuna lakini. Kuanzia saa hii hakuna nini jina lakini nimekanzo. Ile kitu nasema kama mimi daktari, nasema kuwa kuanzia saa hii na kuendelea ni pesa zile sikue, shamba hiwe, tuende tuonyeshe kuwa shamba ndio hii na nifanye kazi yangu hapo, shamba ibaki kuwa ya nani? Mama Naomi ama ya Naomi. Pesa ziko, ziwe ziko kwa account, ziwe ziko wapi, ni thibitisho kuwa pesa ziko, ndio hizi, mimi nitafanya kazi yangu, hizo pesa zibaki kuwa za nani? Za Naomi. So hii mambo ya kusema lakini Osoro atafanya nini? Osoro hawezi inuka kutoka pale Kabla huyu mama hajapata haki yake, na ndio niseme kuwa kwa utukufu wa fimbo ya Musa, now you are free.
Ni kweli daktari.
Unaona? Msamaha tayari nishathibitisha ni msamaha wa ukweli, mmeleta msamaha. Hiyo tumemaliza. Lakini sasa mahali tunaangalia mahali ambao huyu mama anadai. Hiko tumekubaliana hiko, iko wapi? Iko hapa na hapa.
Na inarudishwa kweli.
Tuko tayari? Inarudi? Bas.
Kweli.
Hiyo ndio kitu nataka tufanye. Unajua hakuna haja ni tuanze kupangusana hapa hivi mgongo na ili hali ile kitu ambao tunaangalia ni hii. Unaona, sijui kama tunaelewana hapo hivi.
Kweli naelewana.
Tunaelewana, tunaelewana.
Tunaelewana hapo hivi.
Ndio.
So hii mambo ya kusema ati lakini nataka sijui Osoro afanye nini, kuanzia saa hii jina Osoro ni kufanya nini, ni yeye aamrishwe amke wakati ambapo hizi vitu zishatekelezwa. Kwa sababu hata sasa hivi niliko hivi, nina uwezo wa kusema Osoro mahali uliko simama, na Osoro asimame na atafute simu mahali iko, awapigie simu awaambie yeye ni mzima. So unajua hali ambayo Osoro hako inaweza baki kuwa permanent mpaka siku Mungu atamuita.
Sasa daktari inamaanisha tuende kwa shamba leo hii ama
Ninamaanisha hizi vitu ziko, ndio hapo ndio mwanzo tunataka kukubaliana. Hizi vitu ziko, si ziko, si ukweli ziko.
vitu ziko ya ukweli, vitu ziko,
Hii pesa si iko, hata kama iko kwa account ama iko wapi saa hii, si hii pesa iko.
pesa iko, pesa iko,
Sasa ni nini ingine ambayo inaotufanya tuanze kuhangaika na hizi vitu ziko? Kwa sababu the end of the day nimeamrisha Naomi ako njiani, kwa sababu hajaniambia kuwa ati hakosi kufika. Naomi ako njiani anakuja. Ile kitu ambao na pia kuna mtu fulani ambaye anakuja ambaye ni kutoka kwa familia ya nani? Ya Naomi. Sasa thibitisho ni kuwa nyinyi kama dada ya Osoro na baba ya Osoro, thibitisho kuwa tuko tayari tufanye hii shughuli, tuendelee na mambo mengine. Hiyo ndio kitu ambao mimi nataka, kwa sababu sitaki nishinde hapa sana, kwa sababu hata mimi niko na shughuli zingine nataka kufanya.
Tuko tayari.
tuko tayari, tuko tayari,
Tayari.
Tuko?
tuko tayari,
Tayari.
Tuko?
tuko tayari.
Tuko tayari.
Na sasa kama tuko tayari, mimi ile kitu ambao ningeuliza, jambo la mwisho, kama sisi tuko tayari, jambo la mwisho kabla sijasema ni hivi, mumekubaliana kabisa kama familia mnarudisha hizi vitu, kwa sababu sitaki ni waforce, nataka nyinyi wenyewe msimame pale muongeleshane kama dakika 1, 2, 3, na mimi nikifanya mazungumzo na huyu mama mambo mawili nimuelezee, wewe na babako simama pale, ulizaneni, msichana wangu, baba, tuko tayari? Mkimaliza kuongeleshana mkuje. Wacha niongee na huyu mama kidogo. Simameni tu pale hivi, muulizaneni tu pale, ndeni tu pale hivi.
Mali ya wenyewe haina nini, haina forever kusema ukweli.
Ati sasa lazima turudishe hii mali
Mimi ile kitu nataka kukueleza
namna tumekubaliana, sababu Osoro lazima afanye nini?
kama
Aone.
Aone. Tukikataa kurudisha hii mali, Osoro anaweza hata kukufia hapo tu bure, si ndio?
Kwa hivyo milele.
Lakini sasa namna wamesema
Lakini dad, inaonekana hii mali
inaweza kuwa leo hii ama sababu tunataka ingekuwa kama Osoro kama pia anaelewa kitu ambayo inafanya nini, inaendelea mbele.
Mama Naomi, nataka nikuambie hivi, Mungu amenionyesha wamekuja kwa ukweli, na ningependa sana
amesema mpaka vitu zirudi ndio Osoro aone.
Ati sasa vitu kurudi
vile ambavyo umewasamea, uwasamee na itoke ndani yako, usiweke kitu yoyote kutoka ndani yako, kwa sababu huwa tunaambiwa kuwa ukishasamea unasamea kabisa, usiweke kinyongo tena.
sio shida, sisi tumekubaliana kurudisha vitu zao, lakini sasa kwenda kwa banka kama Osoro hakuna tena pesa iko kwa jina ya Osoro, sasa sisi tutasaini pesa namna gani?
Kwa nini? Kwa roho yako.
Amesema ni yeye fimbo ya Musa
Sawa sawa.
Ndiye atamaliza kila kitu.
atamaliza kila kitu.
Kama hivyo hakuna shida, sisi tutafuatilia namna yeye atafanya nini,
Atatuambia
Atatuambia kitu tunataka tumalizane na hii shida, turudishie Naomi mali yake, Osoro arudi apate mali ya maisha yake.
Naomi mali yake, maisha irudi kawaida.
Nafikiria hiyo ni poa.
Unaona mahali yenye hujafanyia kazi.
Si ndio?
Sasa si nimekuelezea hivyo. Huo ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anataka. Mwenyezi Mungu anataka siku zote tukisha kubaliana, ambao ni kukubaliana kwa hapa hivi, kama mambo haya yamewekwa wazi, na naweza sema kuwa ni vizuri hii kitu isikue ndani yako, hii kitu itoke.
Kabisa.
Mnasikia? Kama mumeamua kufanya kitu, kwa sababu ukifanya kitu ukiangalia nyuma, kuna mambo mengi yanajitokeza. Na baini kuwa wakati wa nani, huyu mama ambaye aliyebadilika akakuwa jiwe la chumvi, alikuwa anaitwa nani? Ni Ruth ama?
Ndio.
Wakati wanaambiwa sasa tufunge safari tuende, wakafunga safari, mume wake anamwambia usiangalie nyuma. Yeye alipofika katikati ya safari akakumbuka nyumba nzuri yenye ameacha pale nyuma, akakumbuka vitu zenye ameacha pale nyuma, akasahau, akaangalia nyuma. Mwishowe hakuenda mahali ambapo alikuwa anaenda, alibadilika akawa nini? Jiwe la nini? La chumvi hadi leo hii. Sasa ni kuwafungulia tu kuwa kama tumekubali kufanya kitu, tuache kuangalia nyuma.
Kabisa.
Tunasema kuwa ya kale yamepita, tufanye nini? Tugange yajayo.
Aje.
Mambo haya mambo ya kitambo yanaleta uoga, na huu uoga katika Biblia umekuwa mentioned 366, meaning that every day ukiamka unasema kuwa sifai kuogopa, kwa sababu mwaka uko na siku ngapi? 366, si ndio? Na katika hii jina fear ukiangalia kwa Biblia limekuwa mentioned 366, meaning that every day you don't have to fear. Sasa mzee, mimi nimeona uko na wasiwasi mingi, unasema unashindwa hizi pesa zitatoka wapi. Ninakuamuru wacha uoga, ninakutuma nenda kwa Osoro saa hii, nenda kwa account ukuje na pesa ziko sawa sawa.
Ndio.
Wacha uoga, nimekuamrisha wewe, utaondoka hapa, nenda ukuje na pesa ambazo ziko kwa account, pesa ziko, wacha uoga. Kwa sababu mimi ninajua wakati mtu ako na uoga na ninajua wakati mtu hana uoga. Wasiwasi wako ni kuwa hizi pesa zitapatikana vipi, lakini mimi nimekuamrisha. Nataka utoke hapa. Ukishatoka hapa hivi, nenda hadi kwa kijana, fanya mazungumzo na yeye, nenda kwa account, kuja na pesa. Sawa sawa, ziko, mimi nimekuamuru. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa ukiwa tu hivyo, amka, funga safari, toka, nenda. Usiangalie nyuma, nenda kuja na hizo pesa. Ama unataka msichana akusindikize?
Kama naweza kuja.
Hapana, wewe nenda ukuje na pesa, nimekuamuru. Tumeelewana?
Asante mzee, wafanya vile ambavyo one and only Ebo Doctor amekuambia, sawa sawa.
Na unajua, labda niseme tu kuwa kuna kitu ambao inaitwa wasiwasi ama kuna kale ka anxiety itakuwa aje. Hiyo ndio kitu kiko ndani yenu. Haya mambo nishatengeneza, mambo iko tayari, mambo iko sawa. Ile kitu mzee anaendea pesa. Kwa hivyo, kwa sababu kama tumeamua ama kama mmeamua kama familia ama mlikuwa mjaamua, si mlikuwa mmeamua, mlikuwa mmepanga.
Tumeamua. Tumeamua.
Sasa wasiwasi ni wa nini? Wasiwasi ni fear kuwa ati Osoro atamkaje. Osoro ile kitu anaenda kuauthorize ni kusema kuwa nenda uchukue pesa, na ndio mzee ameendea. Kwa hivyo mambo mengine tuache wasiwasi, Tukubali haya mambo yafunguke, familia yenu ipate haki, familia ya nani?
Ya Naomi
Ya Naomi ifanye nini? Ipate haki.
pate haki.
Personally umebaki hapa peke yako kama familia ya Osoro. Kutoka ndani yako umekubali Osoro anapitia mambo makubwa. Ungeambia nini watu pale nje ambapo iendekawa kuna wale wanajisahau, wanaenda to an extent wanaona kuwa wao ni mountain? Unaambia nini watu?
Kwanza, mali ambayo hujafanyia kazi haina utamu hata kidogo. Ni utamu wa muda mfupi, alafu unakuja kulipa. So pesa zote, pesa zako lazima ufanyie kazi. Kila kitu lazima ifanyiwe kazi. Usijione juu sana. Mwenyezi Mungu, kila kitu unafanya lazima utalipa. Nilimuita kilema, sahi brother yangu ndio ako worse. Ako na uchungu, akiwa na uchungu si wote tuko na uchungu. Naambia watu msijione juu, usifanyie watu mambo yenye huwezi taka kufanyiwa pia wewe. Naam.
Na umekubali fimbo ya Musa ni kiboko ya wasiofanya haki.
Kabisa.
Nafikiria kufikia sasa, kwa wale ambao mlikuwa mko na doubt kuwa haki haitapatikana ya Naomi, haki ya Naomi imeanza kuonekana.
Kabisa.
Na leo hii vile ambavyo tunavyoongea, mambo yamewekwa wazi, utukufu wa fimbo ya Musa umeonekana. Na ndio sababu unaona dada ya Osoro ako so humble. Na baini kuwa nilielezewa kuwa alikuwa kuna kiburi sana. Sasa kiburi imeisha, ndio huyu ananyenyekea.
Kabisa. Imeisha.
Si kawaida, ni kumaanisha kuwa anajua ni nini ndugu yake anapitia.
Kweli.
Na niseme tu kuwa mahali popote mahali huko unaona kuwa ni kama umenyimwa haki yako. Kuna namba ya simu pale ambapo Bwana Brighton anaweza kuwapatia. Make sure umenitafuta ama umeandika SMS ama kwa WhatsApp ili uweze kusaidika, kwa sababu wakati ambapo unasaidika utukufu unarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu ambao naweza ambia watu pale nje.
Kweli.
Wakati ambapo unasaidika utukufu unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na pia nikichangia nikisema haki yako ndio kitu kitamu katika ulimwengu huu.
Karibu msichana wangu.
Si ndio huyu?
Nimefika.
Karibu.
Sasa mom, habari ya daktari?
Yes, jambo sana.
Habari yako msichana?
Nzuri.
Asante.
Yaani hauna salamu na mimi jamani, ukoje?
Oh, uko poa kabisa.
Haunioni?
Pole pole, nilikuwa
Uko salama? Hebu simama. Miguu iko na nguvu?
Ah, uko sawa saa hii.
Eh?
Huoni venye nakuja mbio?
Daktari nisaidie hii.
Huoni venye nakuja na mbio?
Eh?
Na kanyanga na confidence.
Umetupotelea sana. Tutembee.
Niko shughuli ndio mingi.
Tutembee. Daktari njoo hapa. Huyu sasa
Daktari leo amekanyaga chini ya umeshangaa sana, daktari ako kwa miguu chuma.
hata sikuwa nimeangalia.
Sikuwa nimeona ni nini mbaya
Daktari,
Ndio.
daktari.
huyu hapo single kabisa.
Ako very single.
Na director ako single.
Ah.
Na director ako single.
Sasa Osoro alimwati break.
Kabisa.
Eh?
Ah.
Sijui mwanzo, wacha mwanzo niulize Mwenyezi Mungu nimuulize.
Hebu tuone kama hii miguu inatembea mbali. Twende twende.
Hebu tutembee kidogo.
Mimi niko sawa kabisa.
Hey, it's unbelievable.
Huoni navaa mpaka high heel?
Na umenona? Ni kunona ama kunenepa?
Ni utukufu.
Nepa ajabu. Eh?
Ni utukufu wa Mungu.
Ni utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Miguu iko na nguvu.
Na kusikia nikiwa free vizuri.
Eh.
Si kawaida.
I'm so happy of you by the way.
Thank you.
Mungu ni mkuu.
Kabisa.
Miguu yenye ilikuwa na ganzi sasa hivi inameremeta kabisa.
Ndio hii sasa. Yeah.
Daktari, kazi nzuri.
Labda kunaye mmoja pale anamesea huyu data mate. Mimi siku zote nimefundishwa kuwa nisikuwe na kinyongo ama nisikuwe na wifu. Ninakuamrisha mahali uliko, huyu binti kwa sasa ako very single, na ikiwa kama labda utoe macho ine wakuone vizuri, jue kuna labda mtu anakuona mara ya kwanza anashindwa, mbona huyu dada ako kwenye macho ine?
Single and searching. Oh. Sina makengeza, niko sawa.
Hana yale macho ambao ni ya kuangalia kando.
Sura, tupe sura.
Ningeomba uanze kumuonyesha kutoka kwa miguu chini. Ningeomba uanze kumuonyesha kutoka miguu chini hadi juu.
Ehe. Na labda pia na mimi nisimame hapa, hili fimbo ya Musa ikuwe ni utukufu. Kamata hii fimbo ya Musa. Hii fimbo ya Musa ni utukufu ambao imeamusha Naomi leo hii.
Kabisa.
Ako very smart, very beautiful, anaongoja Mr. Right outside there, wherever you are. Sasa Naomi, ningependa sana utoe ushuhuda. Uchukua muda wako utoe ushuhuda ni nini Mungu amekufanyia, kwa sababu usinipatie mimi utukufu, kwa sababu mimi ni chombo.
Yeah.
Chukua muda wako mzuri kuanzia mwanzo, ni yapi ambao ulikuwa unapitia, kwa sababu leo hii vile ambavyo tunavyoongea hivi, Osoro ako hali mbaya sana. Hata ndio sababu familia hapa hivi imetoka kutuelezea haja zake zote anazifanya vile kama vile mama yako alikuwa, saa hii Osoro ako vile. Sasa hebu toa tu ushuhuda, watu wajue wewe ni Naomi, ulikuwa Naomi wa aina gani na nini ilifanyika hadi fimbo ya Musa leo hii imekufikisha mahali uliko.
Okay, kwanza nishukuru Mungu kwa yote. Maana hakika kama sio Mungu, sijui kama ningekuwa hivi niko. Mwanzo nilienda, nikaenda kutafuta kazi, nikaenda UK, nikaenda nikamaliza masomo yangu na nikapata kazi. Nikaanza kazi vizuri, nikiwa mzima hivi. Nikakuja hii mambo ya online, nikapata mtu.
Akafanya online dating, inaitwa Online dating.
Online dating. Yes.
Akaangukia Mkisii ambaye amekula ugali na matoke.
Omukisi, yes.
Eh? Akampendeza.
Sasa huyu jamaa tukapendana vizuri, nikadhania tutaenda mbali.
Sijui kama director tunaweza songa hivi tukiongea.
So I thought mwanzo kutakuwa kuzuri juu venye alikuwa anaongea kijana ako na future. Wajua venye mtu anaongeanga anakuambia dreams zake, unaona zake na zangu zinaambatana. So nikaona huyu jamaa tunaweza move, tunaweza enda mbali.
Mnaweza tengeneza boma.
Yeah. So nikaona ni vizuri basi juu alikuwa huku na hana job, nikamuita, nika organize, nikafanya mambo zangu zote, nikamuita. Nilimuita mwanzo kama my husband, tukaenda kufanya harusi, ikakataliwa huko. So tukapanga sasa basi tukirudi Kenya, tukipata nafasi tunakuja tu first thing.
Sikiza, mkiwa pale pale ukaplan, ukaenda to an extent, maana nabaini kuwa kuna picha ulinionyesha mkiwa pale UK kwenye picha kwa katika zile gauni za harusi, ikafikia mahali huyu mtu akakusuguma kwa ule uchungu.
Yes. Yeah. Tulikuwa tumejipanga. Sasa vile sasa tulipanga from there, sasa venye hiyo ilisimamishwa, tukasema tukikuja Kenya, first thing ni wedding. Sasa kabla tukuje sasa 6 months before, akakuwa tuseme tu alikuwa ni kama a year before, juu alianza kukua anaongea akona tu vitu secret, tu vitu anaficha ficha.
Kwa hivyo kwa huo muda wote ulikuja kuwa kwa wheelchair, all those preparation ulikuwa tu sawa, ukiwa tu hivi hivi vile ulivyo.
No, nilikuwa sawa, nilikuwa sawa kabisa. Hivi hivi niko.
Sijui kama yule director, hebu tena kuja umwangazie huyu dada na nisonge kando kidogo, hebu muangazie kutoka miguu, labda wale wengi walimuona akiwa kwa wheelchair.
Yeah.
Angazia tu hiyo miguu hivyo, na wapatie 360, wapatie 360. Yani usunguruke kidogo.
Oh, okay.
Ehe. Ehe. Ndio huyo Naomi yule ambaye alikuwa kwa wheelchair.
So, venye alianza kuongea na hizo simu zake za chini ya maji zenye sikuwa nazielewa vizuri, nikaona ai, hapa kuna kitu, but sasa hiyo uoga ilikuwa ndani yangu, sikutaka kuionyesha. So siku moja ika happen, hizo simu zimenichosha kwa bafu, saa zile niko busy.
Oh, anafanya simu kwa bafu anakimbia.
Hata akioga huko sasa unashindwa ni za nini, na ni kama ma video calls hivi. So hiyo time ndio sasa niumie miguu, ikakuwa naongea nikiwa jikoni nikiprepare breakfast. Nikiwa jikoni nikasikia ameongea sana, amecheka sana. Ah, mi nikasikia wivu. Unajua kama unapenda mtu lazima utakuwa na wivu.
As a woman, yeah.
Yeah. So nikaenda kuangalia, kwenda kucheki, ai, nakuta msee ni ako kwa video call. Sasa hata kabla nichukue hiyo simu, ndio sasa miguu ziliisha nguvu, hata sikumfikia.
Oh, so katika kwa ile simu ukitaka kwenda kuichukua, kwa sababu kuna kitu alisema it is done.
Kugrab simu, yes. Yeah. Sasa vile nilianguka ndo alisema it's done.
It is done.
Yeah.
So nikashindwa what is done.
Unajua
Mi niko chini, miguu zimeisha nguvu.
kuna watu wanasema kuwa uchawi haupo. Uchawi upo.
Uchawi is real.
Kwa sababu huyu amefanyiwa vitu akiwa UK, na katika hiyo harakati hizo vitu zinafanywa, anayefanya hizi vitu ako Kenya.
Uchawi is real. Yes.
Vitu zikafanywa na ikasemekana it's done.
It's done.
Meaning that this was a process. Go on.
So ni kitu alikuwa anapanga tu nikiwa huko. So unaona mi nimeanguka chini, najaribu kumwambia babe, sina nguvu, miguu zimeisha nguvu. Ananiambia hiyo si shida yangu, ni drama. Akaniambia wewe unakuanga drama queen, you are always drama, sijui bra bra bra. So nikamwambia ai, sahi siwezi, niko serious. So ndio akaona niko serious, akakuja akaniinua hivi. But sasa si unajua alikuwa anajua kuna kitu imefanyika.
Kuna kitu inaendelea.
So akakuja akaniambia so hapa itabidi nikupeleke OC sijui nini, tukaenda OC kupimwa hakuna anything. Sasa from there mi nikanunua tu wheelchair, nikakuwa mtu wa wheelchair, nikakuwa nafanyiwa kila kitu, niko hapo. Madharau ndo hiyo.
So after kukupeleka hospitali, madharau ilianza hapo hapo.
Kwanza ile mingi.
Alionekana kama mtu mwenye anakea ama ilikuwa tu ni hivyo just like that?
No, he doesn't care. Alikuwa sasa ndio amekuwa katili kabisa. Niko hapo kwa wheelchair, siwezi jipeleka kwa choo. Sasa bahati nzuri nilikuwa na do, nikanunua wheelchair ambayo inanizungusha kwa nyumba, naenda pahali nataka. But sasa unaona lazima niinuliwe niwekwe kama ni kwa choo, vitu kama hizo. So I was struggling. Doctor, nilikuwa na struggle. But
Sasa tutoke UK tuko airport ya Kenya hapa.
Hey.
Hebu ehe.
Sasa madharau ilianzia hapo. Hapo uzuri nilikuwa nimeita Bwana Brighton na akakuja. So alianza kuionea hapo, hata yeye mwenyewe anaweza sema vizuri. So kulikuwa kubaya. Msichana alikuja, sistake akaanza kusema oh, kwetu hatuwezi taka kiwete mara.
Uzuri huyu dada amekubali alifanya makosa. Kabla ulikuwa hujafika, yeye mwenyewe amesema kutoka kwa mdomo wake angekubali ile shida yenye dada ndugu yake anapitia mtu mwingine apitie. Kwa hivyo yeye mwenyewe ameconfess akasema kuwa it was so painful and it's painful.
Yeah, sana sana. Ilikuwa painful juu kwanza venye alifika tu hivi, yani alianza kuongea tu vitu zenye hai zilivunja moyo wangu. Yani ati bro aliona hii, sasa hii ni nini, you can't satisfy my brother, bra bra, vitu mingi. Na nakwambia msichana ako na kiburi huyu. Acha tu.
Kwa hivyo kiburi saa hii imeshuka. In short, kiburi imeshuka.
Inashuka. Saizi
Tuendelee after airport nini? Harusi.
after sasa from there, from airport sasa tukaenda sasa tukarudi tuende home sasa. So hapo tuli separate. Alisema aendi na mimi, walisema waendi na mimi.
Oh, after airport sasa kila mmoja akaenda kivyake.
Yeah. So ikabidi mi nimeenda nimechukua BNB yangu, nikalala. Then sasa preparation juu dada yangu alikuwa ananingojea pale. Tukafanya preparation juu na yeye alikuwa ashakomboa place, kila kitu imefanywa, imepangwa. Tukaongea na Osoro akaniambia sawa tupatane wapi? Pale tulikuwa yeah.
Ground.
So tukapatana pale. Si pale ndio drama zilitokea. Wedding yangu ikakuwa cancelled na sasa ndio wakanini sasa wakafanya harusi na ule bibi mwingine.
So imefikia leo hii unasimama. Hehe, tuelezee mbona leo hii umesimama?
So sasa from there sasa ndio Brighton akaniambia sasa itabidi tulete nani? Tulete daktari. Sasa hapo ndio uliingilia ukakuja. Sasa tukaendelea na hii maneno ya miguu.
Hebu tueleze process ndio ilichukua muda mrefu kwa sababu
Yeah, ilichukua muda mrefu.
kuna labda niambie watu pale, kuna vitu ambao kama sisi ambao tumeitwa na Mwenyezi Mungu tuna undergo wakati ambapo tunafanya kazi kama hii, kwa sababu nataka kuambia mtu kuwa kitu ya kwanza ni imani yako, kwa sababu ikiwa kama imani yako itakuwa duni, basi hata hakuna haja ya kunitafuta, kwa sababu uponyaji unaanza na wewe mwenyewe.
Yeah. Unajiamini na unaamini kunaye Mungu anaponya.
Uponyaji unafanya nini? Unaanza na wewe mwenyewe.
Yes.
Ikiwa kama you are not willing na hauko tayari, usisumbue Brighton kunitafuta, kwa sababu ni wewe mwenyewe ukubaliane. Ukishakubaliana, kwa sababu huyu binti leo hii alikubali, ndio sababu ako hapa hivi.
Yes.
Right. Ukiwa na imani unamtafuta one and only Dr. Ondigo. Naomba ni ngoja pale mami.
Naomi, ningoja pale.
Okay, sawa. Haya, sawa.
Naona Naomi anatembea kwa miguu yake kabisa akienda. Mungu ni mkuu. Sisemi kitu. So guys, unaona kazi nzuri ya one and only, our very able doctor, man of God, yule ambaye anatumia nguvu za Mwenyezi Mungu kufanya kazi yote.
Ni utukufu huo.
Ikiwa anaiweza, anasema hii inaiweza. Ikiwa ni ngumu, anakwambia wewe enda kuwa na imani, ndipo ukuja wapi?
Ukuje kwa ground tukusaidie.
Okay? Sisemi kitu. Daktari, kuna jambo la kusema kabla hujaenda pale?
Labda niseme kuwa mimi napatikana, wengi wamesema kuwa sipatikani. Mimi napatikana kwa njia ambao ni ya ukinitafuta upatike, maana wale ambao walipatika wakanitafuta wakanipata wamesaidika. Mahali huku unasema kuwa labda huyu mtu yuko Kenya hawezi akapatikana, mimi napatikana. Bwana Brighton atakuambia mbinu ya kunipata. Ukisha nipata usikie sauti yangu, nikuongeleshe na wewe unijibu, nikupatie maagizo mawili matatu wherever you are. Ukubaliane, uponyaji unaanza kufanya hiyo kazi. Yaani tuseme kuwa umeanza kuongea na mimi, kwa sababu kuna ile kitu ambao tunasema kuwa kuna ile kitu ambao watu wanasema aje, kuna ile consultation. Ukifanya consultation kwa hospitali yoyote unapoenda, kuna kitu ambayo inaitwa consultation fee. Ukipatika umefanya hiyo consultation fee na umeanza kuongea na mimi, uponyaji wako unaanza kufanya kazi hapo hapo. Mimi sio mtu wa kupatisha, ni mtu ambayo inakwambia kuwa imani yako na mimi tutembee na fimbo ya Musa. That is it.
Alright, so guys, wacha tuendelee kwenye kazi nyingine pale, tuhakikishe kwamba wale watu ambao wamedhulumiwa kwa njia moja ama nyingine wakija hapa kwa one and only able doctor, anajulikana kama Dr. Ondigo, unapata haki yako kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na fimbo ya Musa.
Ya Musa.